Mambo vipi? Karibu kwenye exclusive interview na huu ni msimu mpya wa Campus Celebrity season 3. Tulifanya season 1, season 2 na hii ni season 3, tumekuja kivingine zaidi, si ndio? Kama unavyoona creativity. Man behind the camera is studio, na leo nimebahatika kupiga story na mrembo. Actually kama unavyomuona hapa ni mrembo. Tuna mengi sana kujifunza kutoka kwake na kuyasikia pia. Mimi naitwa Modoo Mr. On Air, man of the match. Hapo chini kuna alama subscribe. Please bonyeza na bonyeza alama kengele pia, utakuwa umetisha sana. Tufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Lakini pia in case kama una swali la kumuuliza huyu ambaye niko naye hapa, hizo platform pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya kumuuliza. Lakini pia kuna namba za simu ambazo zinapita hapo chini pia. Uliza swali alafu mimi nitamfikishia. Mambo yataenda vizuri, si ndio? Wadhamini wangu wakubwa ni Easy Studio. Hawa jamaa deal na pictures na videos. Cha kufanya sasa hivi ingia IG, wa search pale easy_studios. Ukihitaji video, ukihitaji pictures kwa ajili ya harusi au event yoyote, hawa jamaa wana deal, wanafanya hizo kazi na nakuhakikishia tu na production nzuri sana, hutojuta. Kipindi hichi cha sikukuu na events mbalimbali utakuwa unahitaji sana kwa ajili ya kuboresha kazi yako, si ndio? Niko na mrembo hapa, atajitambulisha. Sitaki nimtambulishe kwa sababu itakuwa sio nafasi yangu. Atasema anaitwa nani na story nyingine zitafuata. Mambo?
Poa.
You good?
Yeah.
Mimi nakufahamu, ila wale kule hawakufahamu, hawakujui. What's your name?
My name is Hope Oscar Kaitaba.
Kaitaba.
Yeah.
Kaitaba ni watu wapi?
Watu wa Karagwe.
Karagwe ni Bukoba.
Yeah.
So ni Mhaya?
So Mhaya exactly.
Ila?
Mimi Mnyambo.
Na, okay. Mama ni?
Mama ni Msukuma, baba ni Mnyambo.
Alright, sawa. Hope Oscar, una deal na nini wewe?
Na deal na modeling and fashion and stuff, sir. Hii ndo kind of my passion tangia nilikuwa mdogo mpaka hapa sasa hivi nilipofikia.
Okay, sawa. Sikutaka kumtambulisha kwa sababu ana nafasi ya kujitambulisha mwenyewe. By the way, ni model, ni ana deal na fashions, lakini pia ngoja nijishobokeshe kumtambulisha ni Miss IAA second runner, lakini pia ni Miss Northern Zone second runner, si ndio?
Yeah.
Yuko kule kwenye level za juu. Tunayo mengi sana kuzungumza na trip experience ya mashindano ilikuwaje. Kabla ya kufika huko, wewe ni mtoto wangapi na kwenu mmezaliwa wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu na kwetu tumezaliwa watatu. Kwa mimi ni mtoto wa mwisho.
Wow, last born.
Yeah.
Last born ndo wale ambao wakiosha vikombe viwili tu analala na kuchoka kabisa.
Ah, hapana, kuna tofauti eti.
Okay.
Kwa mfano mimi ndo wa kike pekee nyumbani ambao juu yangu wote ni kaka zangu. Kwa kuna tofauti kama hapo.
Ah, okay. Familia yenu ni aina gani? Wakishua, wa kawaida au?
Familia yetu si ni watu wa kawaida. Si nikisema kama si ni wa kishua. Si ni wa kawaida tu ambao tunakubaliana na tuna kama ni maendeleo yako mwenyewe unataka kuendelea na kitu. Yeah, we support each other.
Baba anafanya kazi gani?
Baba yeye yupo kwenye mambo ya waziri, mambo ya afya.
We, baba yako ni waziri wa afya?
Sio waziri wa afya kabisa.
Yupo kwenye wizara ya afya.
Wizara ya afya.
Nivyo na mtu mkubwa hapa. Connection ndo zinapoanzia huko. Sawa, twende direct kwenye wewe kitu ambacho unakifanya. Apart from kuwa ni mwanafunzi, unasoma kozi gani vile?
Finance and banking.
Chuo cha Uhasibu Arusha, si ndio?
Yeah.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Wow, sawa. Apart from hivyo, lakini pia wewe ni mtu wa fashion, modeling na vitu kama hivyo. Uliingia lini hasa kwenye hiyo career ya modeling? Ile rasmi kabisa umesema okay, naanza kufanya vitu vyangu.
Rasmi niliingia nilivyofika hapa Uhasibu.
Okay.
The first day nilivyoona Miss IAA, then my friends actually ndo walioni, in what should I say, walinisisitiza and they gave me heart, wakaniambia unaweza. So with that kind of heart ndo pia nikasema okay fine, ngoja pia niingie kwenye haya mambo.
Hukuwahi kushiriki mashindano yote before?
No, isipokuwa tu nilivyokuwaga O level, we used to do this kind of fashion and stuff and modeling kuanzia form 1 mpaka form 4. So hicho nacho pia kilinisaidia mimi kuniboost, kuniinua kwenye kipaji changu.
Sawa, let's talk about Mr. na Miss IAA. Ni muda lakini nataka turudi to trace back kidogo. Mchakato ulikuwaje mwanzoni? Baada ya rafiki yako kukushawishi kwamba okay, unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe ulichukuliaje?
Nilichukulia positively, wala sikuchukulia vibaya. Walivyoniambia kwamba kweli mimi naweza, I said okay, fine. I'll give it a try. That was the first thing to say. Sikusema kwa kweli nitashiriki. I said I give it a try. But ile unajua mtu kishasema I give it a try, unajikuta kweli kumbe kitu fulani unakiweza. So hapo ndo nikajikuta nimeingia.
So ulichukuliwa fomu au ulichukua mwenyewe? Je, kuna zile kanichukulie bana mimi naogopa?
No, form nilichukuliwa.
Ulichukuliwa.
Yeah.
Na wakati mashindano yanaanza, zile training zile wiki 3 ikaja ikapelekwa mbele, ule muda wote ulikuwa unajihisi utakuja kushinda au ulikuwa unasema okay, nishiriki tu niongeze experience?
Mi nilikuwa nashiriki ili mradi, sio kwamba imradi tu nishinde, nilikuwa nataka kipaji changu kionekane.
Yeah, nilikuwa si aim kushinda, ila nilikuwa na aim mtu ajue mimi na kipaji gani. Ndio hicho.
Wow. Sawa. Mambo yakaenda vizuri. But then nilikuwepo ile siku nika host mwenyewe, nilikuwepo pale kwenye stage, nilishuhudia kila kitu. Kikweli you deserved. Pale ile siku ya event yenyewe final. Bahati nzuri sijui bahati mbaya haukuwa wewe mshindi wa kwanza, lakini ulikuwa huja kuwa mshindi wa pili, si ndio? Wa pili, si ndio?
Tatu.
Wa tatu, right. Lakini huku nje kulikuwa kuna maneno maneno sana. Wengi walikuwa wanawish wewe ndo ushinde. Unadhani kushinda kwa yule ambaye alikuwa ameshinda na si wewe kuwa mshindi wa kwanza kabisa, na maneno ya watu walivyokuwa wanasema huku nje, mshindi ni Hope, mshindi ni Hope, hivyo hivyo, unadhani ilikuwa ni kweli au ni washikaji tu waliamua kukupamba?
Mimi kusema kweli sijui hapo nisemaje. Lakini in kusema kwamba ni kushinda, I think pia kwa upande wake she deserved it. I deserved this, despite kwamba watu wanaweza kusema kwamba sijui oh hivi na hivi, but she deserved kushinda. Kuna some things despite ndio kuna some categories tunaziangalia kwenye mambo ya Miss na kila kitu ambavyo despite ndio mimi naweza sema ndio nilikuwa navyo, lakini naye pia alikuwa navyo. Yeah.
So ali deserve kushinda.
Yeah, ali deserve.
Na hukuona unfair yoyote? Kila kitu kilikuwa kiko poa.
No.
Haukuwa na doubt na majaji maybe?
No, hapana.
Okay. Wakati mpo kwenye mashindano kabla ile siku ya final, nani ambaye alikuwa anakutisha? Like ile anakupa wasiwasi kwamba nisipokaa vizuri anaweza akanitingisha?
Kusema kweli, mtu ambaye mimi alikuwa ananitingisha pale sijaona. Sasa ningadanganya kweli sijaona.
So
Lakini ambaye mtu anasema nilikuwa naona ananikaribia alikuwa ni Angel.
Angel Angelina.
Yeah.
Okay. Ambaye alikuja kuwa mshindi wa 4.
Yeah.
Kwa nini alikuwa anakupa stress?
Stress kwa sababu vitu vingi ambavyo mimi pia nilikuwa navifanya alikuwa anaweza kuvicapture kwa haraka sana. Kwa ndio maana naye pia nilikuwa nasema anaweza kuelewa.
Sio Irene.
Irene.
Hakukupa stress kabisa, nisumbui mimi.
Hapana, sio kwamba kunipa stress. Unajua pale ukikaa mnaangaliana kila mtu labda kitu fulani anakijua na kitu fulani kweli anakiweza. Nikuja kushtukia kwamba despite she was there but ilikuwa sio kwamba ni shindano lake la kwanza kushiriki mambo ya hivi Miss or Miss. So despite she was there, maybe for the first time maybe she was tusemaje, maybe alikuwa ana pretend ile kama vile labda hajui, but she alikuwa anajua, alikuwa anataka kujua zaidi. Yeah.
Sawa. Unadhani alikupita wapi?
Kwenye kunipita?
Au wewe ulimess up wapi? Ulizingua wapi? Yeye ndo akachukua hiyo nafasi akashinda akawa mshindi wa kwanza.
Kwenye kumess up naweza nikasema kwamba in something about miss na kila kitu, ukiwa kwenye competition pale hairuhusiwi kusuka. Mimi nilikuwa nimesuka.
Na hukuwa unafahamu?
Eh?
Hukuwa unajua kama haitakiwi?
Hapana, not exactly. Lakini ikaja kuwa specified kwamba hairuhusiwi kabisa kusuka.
Baada ya mashindano? Au kabla?
Tunakaribia mashindano, ilikuwa like sijui ni one day before ndo unakuja unaambiwa hicho kitu.
Au kupata maamuzi ya kusema okay, ngoja nitoe kwa sababu nataka hichi kitu.
Ah, no, kwa sababu mimi nilikuwa si aim kushinda.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Mambo yakaenda. Ulipewa zawadi gani? Zawadi zilikuwa nyingi sana, I remember, lakini nimesahau. Nataka zawadi kubwa ilikuwa ni nini? How much mlipewa?
Kwa mshindo tatu tulipokea 150,000. Yeah.
Na mkapewa zawadi ya kufanya shopping bure kule.
Sasa hapo kwenye mambo ya shopping walipewa ni mshindi wa kwanza ambao ni Miss and Mr.
Wapi Mshindi wa kwanza. Ah, okay.
Yeah.
Na Nono Fashion pia walitoa zawadi ya nguo, sijui ilikuwa ni kwa valisha.
Yeah, lakini nao pia walitoa kwa Miss and Mr. The first one.
Ah, okay, sawa. Haikukuuma?
Hapana.
Au kusema dani, chukua mimi laki ngapi ile? Ilikuwa 300,000 wamepewa.
Yeah, no, 500,000.
Haikuuma kwamba da, hii 500,000 ningenisogeza kwenye dream zangu?
Hapana.
Hata kidogo.
Yeah, kwa sababu mi kwangu mi pale kwa juu ya ile stage imeni open up from different opportunities mpaka hapa sasa hivi nilipoweza kufikia. Despite sijashinda pale, lakini bado nimesogea mbele zaidi.
Okay, sawa. Ingekuwa tu ni Miss IAA nisingeona sababu ya kumtafuta Hope, lakini kwa sababu pia kuna kitu liki add, ukaja kuwa kushiriki pia Miss Northern, in which ni kitu kikubwa ambacho kinahusisha kanda kaskazini, na ukaenda na I believe mchakato wa Miss IAA na mchakato wa Miss Northern though vote ni kwenye Miss, lakini vina utofauti, kuna utofauti. Kitu gani ni so special kwenye kule na huku ambacho hukukiona kwenye Miss IAA kutoka kwenye maandalizi mpaka ile siku ya final?
Kitu ambacho kilikuwa special kwenye Miss Northern Zone, naweza nikasema what is ukija from different, thank you. Ukija kwenye haya mambo ya like from different places, Miss what is Miss IAA, we just based on inside, lakini kule mnatoka nje na mnazunguka almost different places ambapo mnatambulishwa. Mimi kusema kweli sikuwahi kumuona mkuu wa what is mkuu wa mkoa wa Arusha hapa, lakini niliweza kupata kumuona kwa kupitia mambo ya Miss. Yeah, kwa hiyo una get exposed, like exposure from different places, ila huko ambacho nilikuwa bado sijakaa nikakiona. Yeah.
Sawa. Na kule na hapo pia ulikutana na Irene, alishiriki pia? Hakushiriki?
Alishiriki.
Alishiriki.
Yani kushiriki kabisa kwenye nani all the day of what is
ile maandalizi nini Kwenye kambi, lakini ile siku ya final.
No, hakuwepo.